Waziri wa Elimu, Habari na Teknolojia kaunti ya Makueni Elizabeth Muli amewaonya vijana dhidi ya utumizi mbaya wa mtandao ambao unaweza kuwanyima nafasi za kazi siku za usoni. Muli alisema haya wakati wa hafla ya kufuzu kwa vijana 100 waliokuwa chini ya mpango wa mafunzo ya kazi katika kaunti hiyo. Michael Mutinda anaarifu.
Vijana hawa wamekuwa chini ya idara mbalimbali za serikali ya kaunti ya Makueni kwa kipindi cha mwaka mmoja wakipokea shilingi 15,000 kila mwezi. Waziri wa Elimu na Teknolojia kaunti ya Makueni akizungumza wakati wa kuwapa vijana hao vyeti vya kukamilisha mafunzo hayo, amesema utumizi mbaya wa mitandao na hususan uchapishaji kwenye mitandao unaweza kuwakosesha kazi siku za usoni na kuwataka kuwa waangalifu.
The employers do a lot of background checks on candidates' social media. So for me, it's to urge our interns and all the students and the youth across the county to ensure that the social media branding that they're giving themselves, if you go to TikTok, if you go to Facebook, if you go to LinkedIn, if you go to Instagram, ensure that the brand that you're projecting there is a brand that speaks for yourself when you're not even there, because that is what the employer will look for first before they can invite you for an interview.
Waliofuzu hapa wakielezea furaha yao na kuitaka serikali kuu na za kaunti kuwatengea vijana nafasi za ajira.
It is my call even to the county government and the government at large that it is good that when they are doing their budgeting and all that, it is good that they create jobs for the young people who are outside here that are lacking jobs.
I'm a beneficiary of this program of internship in the Department of ICT, Education and Internship. I can say I've really learned a lot. It's an avenue that has developed me, the skills and everything, handling with people. It has been a nice experience through that 1 year.
Mpango mwingine kama huu utaanza mwezi Aprili, huku vijana wanaoishi na ulemavu wakitakiwa kujitokeza kwa wingi.
Persons with disabilities. I can say that it is possible. And any person who is differently enabled should endeavor to uptake these opportunities because they are there, they are real, and it is for their own advantage.
To the persons with disability, when we advertise for this opportunity, they shy away from applying. We had to go looking for them last year, and we only managed to get one. So my appeal is for them to apply for these jobs. We always give you the first priority when these opportunities come.
Waliopata ajira miongoni mwa hawa walipata ajira katika serikali hii ya kaunti ya Makueni. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.